Majina yangu ni Amadi Abdalla Swea, ni mkazi wa kijiji cha Bwawani, kata ya Bwawani. Tumekuja hapa kwenye ofisi ya TAKUKURU kufuatilia mtendaji wetu amekamatwa majuzi kwa tuhuma ambazo sisi hatujazielewa, na tumekuja hapa kuweza kufuatilia kutaka kujua ni nini kilichosababisha mtendaji huyu kuweza kukamatwa. Na tumeangalia tunaona kama ni tuhuma ambazo za kuzushwa, sababu mtendaji huyu sisi pale kwenye kitongoji kijiji chetu kwa kweli tunafanya naye mambo mengi sana, ikiwepo kituo cha afya, ofisi ya kata kujenga na kivuko, na hatujamuona na kasoro yoyote, na ni mtu ambaye tunachapa naye kazi vizuri sana na mambo mengi ametuokolea. Kijiji chetu kilikuwa hakina kitu chochote wala maendeleo yoyote. Yeye ndo amekuja kutuibulia miradi hiyo katika kata ya Bwawani. Sasa hivi tuna kituo cha afya, sasa hivi tuna ofisi ya kata. Mashamba yalikuwa yameborongwaga, watu wameyahozi, kila mtu analima kivyake, watu wengi wamekaa hawana mashamba. Yeye amekuja kupekua mashamba hayo na mpaka watu wote sasa hivi wana mashamba. Na hata hivi sasa hivi mgogoro huu unajitokeza ni kwa sababu ya yeye kupekua hayo mashamba. Inakuja kufikia wale watu wasiopenda maendeleo ya watu wengine, ni kufika kuja kuanza kuvuruga utaratibu huo, na ndio kuweza kumletea vitu kama hivi vinakuja kutokea, na hatimaye wamekuja kuzungumza mbele ya mkutano kumchafua tu, na hatimaye nani mtendaji wetu kukamatwa. Unajua, ukituhumiwa wakati hujajiandaa unaweza ukakosa la kujibu, na utakaponyamaza ndipo atakapoona kwamba pengine ni kweli umeweza kufanya, lakini pale mbele watakapofika kwenye sheria ndipo pahali patakapokuja kuonyesha kwamba alifanya au hakufanya.
Kwa majina mimi naitwa Salome Zakayo Sarawati, ni mkazi wa kata ya Bwawani. Sisi tumekuja kama wananchi wa kata ya Bwawani tukiwa na uchungu sana kuhusu mtendaji wetu wa kata. Mtendaji wetu wa kata toka alivyokuja 2019 kata ya Bwawani, tulikuwa na viongozi, naomba nishike mtoto. Tulikuwa na viongozi walopita, lakini tulikuwa na mashamba makubwa ambayo mashamba ilikuwa ya wawekezaji. Tulikuwa ni wananchi tuweze kupata hizo mashamba, lakini kwa jinsi ambavyo viongozi waliokuwepo walikuwa wanajibebelea mashamba wenyewe, wakiwa wamechukua wamegawana wenyewe, hatukuwa na mtu wa kuweza kututetea. Lakini toka 2019 mtendaji wa kata alivyokuja, tumeona mabadiliko makubwa, maana kwamba yale mashamba ambayo waliokuwepo na viwanja waliovimilikisha wenyewe walikuwa havijulikani. Leo tumekuja kushangaa baada ya hiyo kikao cha siku hiyo, mheshimiwa mkuu wa mkoa alivyokuja, nadhani wale watu walitengeneza mbinu, kwa sababu ilikuwa si kwamba kila mtu alikuwa anapewa kidole ya kuweza kuongea. Alipewa huyo mtu akaweza kutoa hizo tuhuma zake, na kama hiyo tuhuma zilikuwepo toka mwanzo au walikuwa na ugomvi wenyewe kwa wenyewe, kwa nini wasipeleke basi sehemu husika? Na kama mtu kweli anaharibu pesa ya serikali, hata na sisi wananchi hatukubali pesa zetu za serikali, pesa zetu za nchi yetu ikaharibiwa hivi hivi kwa kiongozi mmoja, hatukubaliani na hilo. Sisi tunataka uchunguzi kweli ufanyike. Tena tunawaomba vyombo ambavyo vinavyohusika na uchunguzi ifanye haraka, ichunguze tena, waje paka na kule kata wawachunguze wale watu vizuri na wamchunguze mtendaji vizuri. Mimi nina hakika ya kwamba mtendaji hawezi akaweza kufanya kitu kama hicho.
Mtendaji alikiri kwamba hiyo hela amechukua lakini sio kwa ajili ya vikao vya vijiji, serikali ya kijiji, sio kwamba alichukua yeye kama yeye. Vikao vya serikali ya kijiji vimekaa, alafu hiyo hela ikaelekeza milioni 1 iende ikajenge ofisi ya kata. Ndio maana huyu mwenyewe aliyetoa hiyo milioni 1, mtendaji hakupokea mikononi, aliambiwa nenda kalipia simenti pale, akaelekezwa kwenye hardware, akaenda kalipia simenti, simenti ikaingia kwenye ofisi ya kata. Mwenyekiti wa kijiji alisema hiyo hela hajui imeelekezwa, maana imeelekezwa kwenye ofisi ya kijiji, lakini kwenye ofisi ya kata. Lakini baada ya hapo hata huyu mwenyewe alivyoongea, kama mtu watu anafuatilia vizuri, alivyoongea Sio kwamba amekuja kwa malalamiko, amesema nimeelekezwa kuja kutoa hoja na fulani, na alitamka kabisa nimeelekezwa kuja kutoa hoja na mheshimiwa diwani. Ndivyo hivyo alivyosema. Kwa hiyo inaonekana ni kitu ilichotengenezwa, lakini habari ya milioni 1 ni kitu ambacho kimefanyika active na ikaelekea kwenye ujenzi wa ofisi wa kata. Na huyu mtendaji kuanzia alivyokuja 2019, niseme tu yote alichokifanya. Kijiji kata yetu ilikuwa na migogoro 100%, lakini ndani alipoingia kuna shamba ilikuwa inaitwa Hifadhi Builders, ilikuwa inaliwa na viongozi tu, haingii kwenye maendeleo ya kata, haingii kwenye maendeleo ya kata. Alivyokuja akaizima hiyo kitu. Sasa alivyozima hiyo kitu, migogoro ikaanza kutokea. Ilivyoanza kutokea, kwa nini anafanya hivi? Lakini alichukua jukumu la kukusanya yale mapato milioni 20 30 anaingiza ndani ya kata. Ipo maneno ya chini chini ambayo inaingiza uchumi za hizo, chanzo cha kupata uchumi cha kupata marupurupu, mtendaji wa kata amezidhibiti ziingie kwenye maendeleo. Kwa mfano nitoe mfano hai sekondari sasa hivi wananchi hawachangi chakula shuleni. Mtendaji wa kata amechukua jukumu la kuandaa eka 20 kwa ajili ya wanafunzi shuleni, na anapata mwaka huu juzi walipata gunia 70 na kama na sita hivi, gunia 76 hivi ya 80 kwa ajili ya wanafunzi. Ni hiyo ni juhudi za mtendaji wa kata. Na sasa mtendaji wa kata yetu, na hapa sasa ni kwamba namna ya kumsoofisha au ya kumharibu ili wale wanaopataga ruzuku milango yao yaendelee kufunguka. Kwa hiyo ni hujuma, na tunaomba serikali, tunamwomba mkuu wa mkoa kwamba angefika hata kule kijijini abainishe mema ya huyu mtendaji. Mtu anakusanya milioni 30 ya kata nzima na asili aje ale milioni 1. Inaonekana hiyo ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa kumchafua mema yote anayofanya.
Kwa nini mnamsemea?
Lakini yale mema ndio yale mema aliyotufanyia. Sio ni kwamba sisi 200 tumekuja hapa, ni kwamba ni wachache, magari ndio yamekosekana. Maana tungekuja zaidi ya 1000 hapa. Ni magari ndio yamekosekana. Tulitaka hata tuje na miguu tukasema tutafika jioni. Lakini mema aliyefanya ndio ataongea duniani mpaka na mbinguni. Na tukasema tuifikishe hapa ili ijulikane hichi ni kitu ambacho kimeandaliwa tu kwa kumchafua. Lakini mpaka sasa hivi mambo yanaharibika kule. Ofisi ya kata iliyojengwa ilikuwa inapauliwa, imeachwa upande. Mambo yanakuwa. Tunamwomba mkuu wa mkoa, hata kama uchunguzi inaendelea hatukatai, maana ukibambi mtu akisema amenitukana mpaka ushahidi patikane, ijulikane amekutukana au hajakutukana. Uchunguzi uendelee, lakini apewe hata mzamana ili kazi za serikali ziendelee. Ikija kukutukana anatuhuma, sheria ifuate mkondo wake, lakini kama ana kazi isiwe inakwama ya maendeleo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Mwonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.